Ninavyoongea na wewe, unaweza ukawa kwenye hali ngumu ambayo wewe mwenyewe ndo unaelewa namna ambavyo inakuumiza. Unaweza ukawa unapita kwenye ugumu fulani ambao huwezi kumsimulia mtu akaelewa. Tunacheka hapa lakini una jambo la kutafuna huko ndani. Kuna watu historia zenu zinawafanya mnakosa raha, mnakosa amani. Kuna makosa tumeyafanya hapo nyuma, unatamani urudishe wakati nyuma ufute, inashindikana kurudisha nyuma ili ufute makosa. Kuna dhambi ambazo nilizifanya za kawaida tu, sio kwamba labda nikikusimulia zitakutisha utakuwa wa kwanza, no. Lakini kwa jinsi ninavyompenda Mungu sasa hivi nikizikumbuka natamani nipate nafasi nirudi nyuma, nisifute zisionekane, afu nirudi niendelee na maisha. Kwa nini? Kwa sababu nimewahi kukosea mahali. Akili yangu inajua nimesamehewa, moyo wangu unajua nimesamehewa, lakini kuna namna ule upendo wangu kwa Mungu unanifanya niumie kwamba pengine kwa nini niruhusu kumkosea Mungu kiasi hiki. Sasa nisikilize, kila mtu kwenye maisha anakosea. Hamna mtu ambaye hajakosea kwenye maisha. Kila mtu anakosea. Kwa hiyo hata wewe ambaye uko hapo unanisikiliza, umeshakukosea. Na kuna wakati unatamani urudi nyuma, urudishe wakati nyuma, ukafanye marekebisho ya makosa yako, ufute yale makosa uliyofanya. Kuna watu umewaamini ambao hupaswi kuwaamini. Kuna watu umewapa akili yako, hupaswi kuwapa akili yako. Kuna watu umewapa moyo wako, hupaswi kuwapa moyo wako. Kuna watu umewapa imani, hupaswi kuwapa imani. Wale watu sasa hivi hawapo, pengine hawako hapa, hata hapa, wameshaondoka kwenye maisha yako. Sasa unatamani hata kuwarudisha, huwezi tena kuwarudisha. Lakini niko hapa nikwambie, pamoja na hayo makosa, lakini muamini Mungu, yeye anao uwezo wa kukupeleka hatua nyingine, tena sio mbali. Kuanzia leo anakupeleka hatua nyingine.